Inatuambia yeye Mungu, he inhabits the praises of his people. Yeye huja pale katika sifa zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunasifu usichoke. Haleluya. Wakati ambapo tunasifu usione ni kana kazi ya bure wewe unafanya. Maana unaweza tazama uone ni kana wewe unafanya kile ambacho hakifai. Bwana asifiwe. Wacheni tuendelee na kumsifu Bwana, wacheni tuendelee na kujiachilia pale kwake, wacheni tuendelee na kumtukuza because he's a good God, a loving God. Yeye jana, leo na hata milele habadiliki na hajabadilika. Bwana asifiwe. Tutaangalia katika Revelation 12 Kuguũrĩrio 12. Bwana asifiwe. Hallelujah. And probably we can share, and I don't know which mic now we are going to use. Hizi mic tunaambiwa tushishare. I also want Kikuyu being read a bit, kwa sababu saa ingine ninasikianga. Eh? Una Kiswahili? Ah, basi sawa. Ni sawa tu basi. Bwana asifiwe. Leo unaenda international. Ah, God is good. Bwana asifiwe. Aya, wewe Mkikuyu utashika, Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Tuweze kushika. Bwana asifiwe sana. Wacheni tukaingia katika Revelation 12. Revelation 12. Sikia vile Bwana atanena nasi siku ya leo. Praise the name of the Lord. Na ni vema wana wa Bwana tukiendelea na kusikia neno la Bwana na kuendelea na kukaa pale katika lile neno. Asubuhi ya leo tumeneneshwa na kuambiwa ya kwamba wale wamempenda husikia lile neno na wanatii. Bwana asifiwe. Wale wamempenda. Kwa hivyo kwa kumpenda tushike lile neno lake. Tuwe tukilishika tunaliweka ndani ya vibao vya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Let it not be a joke. Isiwe jambo rahisi, isiwe tu kunasemwa ama neno usemwa ama neno usomwa, wewe unalisikia tu na linakupita. Tuliambiwa asubuhi, wale wananipenda husikia neno langu na wanalitii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatenda, tunafuata, tushike lile neno, tufuatilie kabisa. Baba ameniambia nini? Baba amesema nini? Baba ananiambia nini? Na kwa hayo tutakuwa wa kushinda. Bwana asifiwe. Tumeambiwa hata makuu kushinda yale yeye alitenda tutatenda. Asubuhi ya leo neno limetuambia nini? Kwa hivyo kuna makubwa ambayo tunaweza kuwa hatutendi kwa ajili lile neno alituchukulia maanani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wacheni tukasoma tu neno katika Revelation 12, and I don't know whether I should read from the beginning, lakini mimi nilitaka kuanza kutoka namba 7. Lakini probably anza kutoka mwanzo ili tukaelewe nini neno linatuambia. Start from the beginning. Just read for us from the beginning.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Pakawa pana nini? And there was a wonder. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. Praise the name of the Lord. A crown of 12 stars. Oh, hallelujah. Upon her head. A sign. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Hatuwezi tafakari sana, sababu tukiona hizi zote zinalinganisha na sign ya Israel, inalinganisha na the 12 tribes. Bwana asifiwe. But wacha tuache kutafakari yale sana. Nataka tu tusome vile yaendelea na kutuambia. Tuendelee. Anasema nini na?
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama,
Umesoma namba 2.
naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Hello. Huyu mwanamke ambaye alionekana Anaonekana akilia na ako na utungu wa kuzaa. Tuendelee.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa ana vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ehe.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye
Shall
atakayewachunga mataifa yote. Sorry, repeat hapo. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Haleluya. Wacha tusomee kwa Kikuyu.
Na rĩrĩ, nĩ gwacokire gũkĩoneka ũrirũ mũnene kũu igũrũ, gũkĩoneka mũtumia ũmwe wehumbĩte riũa, agacoka agakinya mweri na magũrũ, naguo mũtwe wake agekĩra thũmbĩ yathondeketwo na njata 12.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nake aarĩ hakuhĩ kũheo mwana, naruo ruo rwa kũheo mwana nĩ rwatũmaga akae. Ũrirũ ũngĩ mũnene nĩ wacokire ũkĩoneka kũu igũrũ. Atĩrĩrĩ, gũkĩoneka ndamathia nene ndune yarĩ na mĩtwe 7 na hĩa 10, na o mũtwe nĩ warĩ na kĩraũni kĩa ũnene. Ĩgĩcoka ĩkĩhaata njata cia igũrũ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ithatũ na gĩting'oe kĩayo, ĩgĩciharũrũkia thĩ. Nayo ndamathia ĩyo ĩgĩkĩrũgama mbere ya mũtumia ũcio werekeire kũheo mwana nĩgetha ĩrĩe mwana aciarwo oro ũguo. Mũtumia ũcio akĩheo mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũgaatha ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa cuma. No rĩrĩ, mwana ũcio wake nĩahuririo agĩtwarwo harĩ Ngai, o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Nake mũtumia ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro, nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba kunaye mama hapa, tunaonyeshwa mwanamke alikuwa yako, na mwanamke huyu akawa alikuwa yu karibu kuzaa. Praise the name of the Lord. Tunaelekezwa na kuelezwa ya kwamba huyo ambaye alienda kuzaa, alikuwa akitaka kuzaa, tunaelezwa vile alivyo, na tukiangalia very well tunaona ni bara ya Israeli. Bwana asifiwe. Tukitazama hata vile tunaelezewa, hatuneed kuelezewa sana. Tukiangalia katika ule Ufunuo, surely ni bara ya Israeli. Bwana asifiwe. Naye alizaa, tunaona alizaa mtoto kijana, akawa kwa kuzaa ule kijana bado alikuwa akitaka kumalizwa na ule ambaye tunaona pia tumefunuliwa kumhusu ambaye ni shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaonyeshwa yeye naye alikuwa akifuatilia, maana alitaka huyu joka kumaliza huyu mama, kumaliza ule mtoto. Lakini baba, tunaonyeshwa kwamba baba alichukua ule mtoto akawa wa kumchukua na kumpeleka pale kwake kwa kiti chake, ili naye akaendelea na kufanya nini? Na kutawala ulimwengu, na kutawala na imeitwa chuma ama imeitwa nini? Na Kiswahili imeitwa nini? Naye
Atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
kwa fimbo ya chuma. Bwana asifiwe. Ili Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaona kunaye huyu ambaye alikuwa anazaa na tunaye huyu ambaye alikuwa anakuja ili amalize haya mazao, ili asikubalishe kile kinazaliwa kisimame, ili asikubalishe kuwe na jambo ambalo litatimia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamuona alikuja, na sio ya kwamba ni mrahisi, maana tunamuona ana utisho wake, si ndio? Si tumeona ana utisho, tumeambiwa yuko vipi?
Joka Aliyekuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba,
Vilemba saba,
na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni.
Imagine mkia wake hata unaokota theluji ya nini? Nyota za mbinguni, the stars.
Nyota za mbinguni.
Kwa hivyo si kitu kidogo, si jambo kidogo. Bwana asifiwe. Huyu ambaye anajaribu kukataza huyu ambaye ni mwenye kuzaa azae kile anatakiwa azae. So naye yule ameshuka pia ana utisho wake. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba hata alikuwa ameshika with his tail theluji ya nini? Ya nyota, akaangusha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So tunaambiwa ya kwamba hivyo ndivyo kulivyo na hivyo ndivyo kulikuwa. Yohana anafundishwa, Yohana anaelezewa, huyu ni mama ambaye anazaa, na jambo lile linazaliwa na huyu mama, ama yule anazaliwa na huyu mama atatawala. Bwana asifiwe. Na fimbo. Lakini Yohana anaonyeshwa katika huyu kwenda kuzaa, kunaye mwingine naye anajitokeza ambaye anakuja kukataza huu uzao. Bwana asifiwe. Kunaye anashuka kukataza, anaenda kukataza, naye mwenye kukataza sio mrahisi hivyo. Yohana akaonyeshwa. Lakini tunaenda na kuambiwa hivi katika Revelation hiyo 12:7, hapo 12 verse 7. Hapo ndio nilikuwa nataka tuanzie, na ndio maana nataka tuelewe ni nini kulikuwa kumefanyika, ama ni nini Yohana alifundishwa pale mwanzo, na ndipo sasa tunaenenda katika the next verse. Tunaambiwa nini?
Kulikuwa na vita mbinguni.
Ehe.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ehe.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Bwana asifiwe. Haleluya. Soma tu kwa Kikuyu, lakini naona kama wale walikuwa wamelemewa sana na Kiswahili.
Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire na mbaara kũu igũrũ, Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo.
Mikaeli na araika ake makĩrũa nake
Makĩrũa na ndamathia ĩrĩa nayo na ndamathia ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo.
na ndamathia ĩrĩa. Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
No yũmĩtie yarĩ na ngurubu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. As much as Mikael, tunaambiwa kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo yeye alikuwa na timu yake, alikuwa na malaika wake wale ambaye alikuwa ameshikana na wao ili waweze kukataza huyu mtoto azaliwe, ili huyu mama asizae, ili pasizalike huyu mtoto ambaye atatawala na fimbo ya chuma. Bwana asifiwe. So malaika wale walikuwa wameshikana na ule joka, ama wale teammates wa joka walikuwa wameinuka ili wapigane naye. Naye tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na malaika ambaye ni Mikaeli, ambaye naye alifanya nini? Alipigana na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Oh, haleluya. Hawakushinda. Nani hawakushinda? Joka na malaika wake. Bwana asifiwe. Hawakushinda. Walipoanza, walipotengeneza njama yao, waliposema hakutaenda vile, tutaharibu, malaika Mikaeli na timu yake walichukulia vita. Praise the name of the Lord. Haleluya. Walichukulia ile vita na wakapigana na wao. Haleluya. Akapigana nao pamoja na malaika zake. Bwana asifiwe. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakupatikana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Uko wapi? Soma. Sijui kama umesoma wale.
Kushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Bwana asifiwe. Soma tu kwa Kiswahili.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo yule ambaye alikuwa akikuja katikati ya watu wa Mungu na Mungu. Hallelujah.
Amen.
Ule ambaye alikuwa saa yote anaweka mashtaka juu mbinguni kwa kuwa na hosana na haleluya. Maana ametupwa chini. Kwa Kikuyu soma tu ndio ule ambaye haelewi Kiswahili sana.
No ndamathia ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩgĩikio nja, nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene ĩrĩa ĩtagwo Ngoma kana Caitani, ĩrĩa ĩheenagia andũ a thĩ yothe, yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩire kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩonanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, ona akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũrarũgamaga mbere ya Ngai witũ agacukaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũtukũ na mũthenya, nĩaingatĩtwo kuuma igũrũ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Bwana, ni vyema tuketi tukielewa jambo moja, ya kwamba sisi tu hapa ambaye tunaamua tumwamini Yesu na tuamini neno lake, lakini as much as tuko pale na tunaamini na tunafurahia kutembea katika wokovu, tuelewe jambo moja: hii vita ilitoka mbinguni. Bwana asifiwe. Vita ilitoka pale ili wakataze ushindi huu ambaye Mungu Baba alikuwa akipatia wanadamu utimie. Bwana asifiwe. Na alipoona shetani mtoto anaenda kuzaliwa ambaye atatawala na fimbo ya chuma, alichukua yeye nafasi yake ya kujaribu kupinga hiyo jambo isitimie. Malaika naye Mikaeli na malaika na timu yake wakachukua ile vita ya kupigana na huyu ambaye anataka kumuua. Imeitwa nini na Kiswahili? Theluji moja. Bwana asifiwe. Ndio alishuka nayo ya wale ambaye alikuwa naye nao yeye shetani. Alikuwa na crown yake, alikuwa na utisho wake. Kumbuka tunaambiwa hata mkia wake uliangusha hata nyota. So hakuwa rahisi ama hakuwa kitu kidogo huyo ambaye alishukishwa chini, huyo ambaye alishindwa na Mikaeli, huyo ambaye mwishowe mbinguni walianza kusifu na kusema. Bwana asifiwe. Mbinguni wakasifu na kusema. Haleluya. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Sasa kumekuwa na wokovu na nguvu. So yule ambaye alikuwa akikataza wokovu, yule ambaye alikuwa akikataza nguvu, ameshindwa. Mbinguni sasa wana celebrate. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Halo? So mbinguni kukakuwa na kusifiwa kwa Mungu. Kwa nini? Kwa ajili yule mshtaki, yule adui shetani muovu ameangushwa chini. Na kwa sababu ameangushwa chini, Asifiwe. Haleluya. Hiyo vita haikuwa rahisi. Kwa hivyo wokovu wangu mimi na wewe sio wokovu umetoka hapa tu vile sisi udhania. Haleluya. Sio kitu rahisi hivyo sisi ubeba wokovu. Uhai wa milele na milele sio tu kitu hivi wewe uichukulia. Haleluya. Na ndio unaona saa ingine hata wakati mwingine inafika wakati majaribio yanakuwa hata mengi zaidi. Kwa ajili ya nini? Huyu ambaye alifukuzwa anajua mahali wewe unaelekea ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Ni mahali pazuri. Na ndio unaona anapinga na anapigana na yale Mungu anatupatia. Ona uelewe ya kwamba alijaribu kupinga huyu mwanamke kuzaa, yule ambaye atatawala, ule ambaye atatupatia wokovu. Na mpaka wa leo hii jambo huwa inapingwa na upiganwa nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wengi wako chini ya mamlaka ya shetani na usimama na wanakataana na hili jambo na ukatana nalo mpaka ni kama huwa watu ambaye kichwa kimeruka. Ukijaribu kumwambia habari ya Yesu, hiyo hataki kusikia. Maana tazama, hili jambo lilipingwa kutoka mwanzo na shetani, naye akatupwa kutoka juu akaangushwa chini, yeye na wafuasi wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati mwingine Bishop alitupatia maono hapa na akatuambia ya kwamba alionyeshwa, akaambiwa, akaona cloud. Bwana asifiwe. Na akarudi akaona kumbe ni shetani alikuwa amejiweka ni kama amejifanya ni kama cloud, na kumbe haikuwa cloud, ilikuwa ni yeye. Bwana asifiwe. Na akaambiwa hebu ona, na akaona vile tunatoka hapa tumebarikiwa, tumepewa hivi na hivi, tumeambiliwa hivi na hivi, na hata kabla ufike kwako amekimbia mbele na ameenda kuharibu zile baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini akaambiwa hebu ona, kwa mwanadamu anaenda mbio sana, lakini akaambiwa sasa njoo pande yangu umuone vile mimi ninavyomuona. Halo? Halo? Umuone vile mimi ninavyomuona. Na wakati alipokaa ndio angalie, akaona kwa Mungu kanatembea kama mzee Kobe pole pole, lakini kwa sisi wanadamu anaenda mbio na kuharibu huko mbele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So ni aje nataka kuambia wana wa Bwana, wokovu tusiuchukue ni kama kitu tu ya mchezo. Ni jambo ambaye ni ya dhamana na imeanzia mbali. Bwana asifiwe. Hapa wanasifu na kusema oh, haleluya. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Yesu mwenyewe akatuambia, enendeni mhubiri habari njema. Halo? Ya kwamba nini? Ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati huu Yesu alikuwa hajazaliwa, lakini kule mbinguni wakafurahia. Haleluya. Endeni mkawaambie watu habari njema ya kuwa ufalme wangu umewadia. Kumekuwa na wokovu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wetu. Kristo mwenyewe akasema, wewe ambaye utakayeamini, tumeambiwa asubuhi, haya yatakufuata. Utatenda makubwa kushinda hata yale mimi nimefanya nini? Nimetenda. Yesu mwenyewe akasema, enendeni, nimewapatia nguvu na mamlaka. Halo? Haya yote Yours. Vengeance belongs to me, says the Lord. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajilipishia kisasi, yeye ndiye anapigana, na ndio tuko supposed kuelewa vita ilimalizwa huko mbinguni. Shetani alitupwa chini. Huku chini huwa anajaribu tu, na anaelewa na anajua yule aliye wa Kristo, yule ambaye amemkubali Kristo, hana ruhusa ya kumguza. Halo? Hana ruhusa ya kukuguza wewe, hana ruhusa ya kuguza kwako, hana ruhusa ya kuguza kitu chochote chako. He knows that. Na ndio unaona wakati Yesu alienda pale akampata yeye ambaye alikuwa hana hayuko vizuri. Yale mashetani yanauliza, una nini nasi? Mbona unakuja kunimaliza wakati wangu hujafika? Kwa hivyo anajua kuna wakati wake wa kufanya nini? Wa kumalizwa. Bwana asifiwe. Basi wacha tu tuingie kwa hizi nguruwe. Because alijua hana right, na ule Yesu amekuja kukomboa, sharti akombolewe. Haleluya. Bwana asifiwe. So wacheni tuondoe yetu kwa mili, kwa kifikira zetu. Tuondoeni kujua kwetu. Tuondoeni kuelewa kwetu. Asubuhi tukaambiwa ati kama unanipenda utakuwa wa kushika maneno yangu. Naye haya maneno nawapatia sio yangu, ni ya Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. So siku ya leo wacheni tuelewe uokovu sisi tuliutoa mbali. Sina kazi yetu, nina kazi ambayo ilifanywa na Mungu. Wewe ni ufungue tu mlango aingie katika hekalu ambaye anataka kuingia ndani yake. Biblia inaniambia yuko mlangoni anafanya nini? Anabisha. So kufungua kwako kumetosha shetani asije akaja karibu na wewe. Umeona vile anatoshana? Umeona vile alikuwa? Lakini ushindi wa Mungu ukawa wa kushuka juu ya wateule wake. Na malaika na wakawa kusema na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake. Bwana asifiwe. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa nini?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩmamũtoretie na thakame ya Gatũrũme o na ũira wao.
Thoma rĩngĩ kahora, mũngĩrikia igue wega.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩmamũtoretie na thakame ya Gatũrũme o na ũira wao, amu matigana kwĩyenda, no meheanire o nginya gũkua.
Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Matigana kwĩyenda. Halo? Matigana kwĩyenda. No thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ kwĩyenda. Haleluya. Niĩ rĩu, matigana gwĩka atĩa? Kwĩyenda. Kwĩyenda nĩkuo gũthũkĩtie. Hiyo ndio imeharibu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo wimbo ukaimbwa huko juu. Wakasema hakika ameshindwa yeye mshtaki ambaye alikuwa anatushtaki usiku na mchana, alikuwa anashtaki wana wa Bwana usiku na mchana mbele ya Mungu. Wakati umefika ili ashindwe, kwa hivyo ameshindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na alishindwa. Hana nguvu, hana mamlaka. Halo? Bwana asifiwe. Hana nguvu, hana mamlaka. Alishindwa. Sio wewe unamshinda, sio effort yako, sio vile wewe unatenda mambo makubwa, Kondoo. Bwana asifiwe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, ule ambaye shetani alikuwa anakataza azaliwe. Halo. Ule ambaye alikuwa amepigana hatazaliwa, huyo mama hatazaa, huyo mwanamke hakuna. Alijua wakati wake umefika mwisho wa kunyanyasa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo hapa wanasema hakika nao wakamshinda nani? Haleluya. Nani? Wale ambaye wako na nini? Na wokovu. Halo? Wale wako na wokovu. Unasikia? Are you hearing? Wale wako na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wako na nguvu, wokovu, ufalme wa Mungu. Na sijui kama wewe uelewa huko nao. Sijui. Because as long as uelewi nini umepewa, nini wewe ulishindaniwa ukapokea, uliokoka ukashika nini, then utatembea katika hii dunia hopeless and helpless. Na zaidi tumeambiwa kwa kujipenda. Asubuhi tuliambiwa hata kuna mwingine vitu vikaisha, hiyo kitu utamtafutanga umkose, lakini anaketi kwa sababu ni kwega. Maundu ni mega. Tukaambiwa ngoja kitu ifanyike, mutamuona tena, because hiyo ndio anasimamisha kama wokovu. Halo? Lakini hapa hatujaambiwa hivyo. Tumeambiwa nini? Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo kwa damu ya mwana kondoo umeshinda. Si nguvu yako, si kujua kuomba. Haleluya. Si mambo zingine. Wale tulikuwa hapa Wednesday nilisikia tumepewa testimony hapo na dada moja hapo. Akasema yeye akiwa mdogo shule, teacher alikuwa na punish wengine. Yeye amejua amechelewa na anajua wanaenda punishment. Akifika anakuja akiambia Mungu, Mungu usikubali teacher anipunish. Damu ya Yesu. Mama alikuwa amewafundisha tu ni kuimbaga damu ya Yesu akiwa shule. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Acha kucheka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni huyo anaandika majina huko. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa anasema anaingia, teacher anamuuliza mbona umechelewa? Teacher, there was a jam. Anamwambia sit down. Immediately mwingine amekuja nyuma yake na mwingine na mwingine, where are you there? Jam. Go kneel down, go outside and kneel down. Wote wanashinda huko wamepiga magoti. Mpaka walipomaliza shule. In fact hata right now wakikutana na hao students, wao husema teacher alikuwa akimpendelea. Lakini yeye husema kusema ukweli ni damu ya Yesu. Haleluya. Na akasema sijawahi mchapa, sikujua hivyo. Haleluya. Ati ni nini? Damu ya Yesu. Alikuwa ukosea, anaimba damu ya Yesu properly. By the time anakuja kwa mzazi, hata muoni makosa. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Kuna jambo kwanza nitagusia hapo nikisimamia kwa damu ya Yesu. Wachana kusema na wapiga na damu ya Yesu. Huwezi piga watu na damu ya Yesu. Surely. Damu ya Yesu ni yako wewe, isimame mbele ya Mungu, inene mambo mazuri kushinda ile ya pili ya kwamba wokovu uko juu yako, wewe uhaki mbele ya Mungu. Simple. Huwezi sema ninawapiga na damu ya Yesu. Damu. Let us understand. Wakati walipokuwa wakiingia katika dhabihu, walikuwa wakiingia na kondoo zao na mbuzi na kila kitu na damu na nini. Damu inachinjwa, wana cleanse hiyo mahali na hiyo damu. Bwana asifiwe. Hawakuwa wakichukua hiyo damu wanaenda vitani kupiga adui na ile damu. Haleluya. Bwana asifiwe. So damu si ya kupigana. Damu ni yako wewe. Hata adui akiona anajua wewe ni wa nani. Bwana asifiwe. Anajua ya kwamba hii yule ambaye ameketi kwa kiti cha enzi akisikia na ione, yeye yuko katika danger adui. Ni kumalizwa, anakuja kumalizwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni title deed yako. So huwezi chukua utandike wengine nayo. Oh, hallelujah. It is just a point of correction because I've heard people praying that way. Ati nawapiga na damu. Hupigi na adui na damu.
Bwana asifiwe. Wachageni saa ingine when we are praying, tuelewe tunaomba vipi. Na kama huelewi, wacha kunena tu, because sometimes sio ombi haina manufaa ya ile jambo unataka kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema nini? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Halo? So hawakuwa na kujipenda kukubwa. Wale ambao ni wa Yesu Kristo, wacha kujipenda sana. Wacha wewe kujililia sana. Wewe simama tu, tembea na yeye amekushika mkono. Kile chochote unahitaji amesema kitatufuata nyuma. Si ndio ametuambia? Hayo mengine moja yote akasema itafanya nini? Itatufuata nyuma. Haleluya. Na yeye ndiye anajua vile atakufuatisha nyuma. Na anajua ni wakati gani atafanya kile anataka na wewe. Na ndio Yesu akatufunza rahisi, tuombe nini? Mapenzi yako na itimie. Halo? Mapenzi yako na itimie. Wakati mwingine hebu tuwe tukimuomba, Baba ninakuomba hii. Lakini sio kama sio mapenzi yako, ni asante. Kama haitatimia hii Mungu, nitajua sio mapenzi yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Because sometimes sisi huwa frustrated, ukipata jambo, ukipigana, unapata hii, itatimia hii. And it's not the will of God. Bwana asifiwe. Wewe ndio unataka kwa kujipenda. Hawakujipenda. Na kwa kuto kujipenda, haleluya, walishinda. Walishinda kwa shuhuda za vinywa vyao. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata nikiambiwa nini, nasema mimi najua kwa mijeredi yake nimepona. Metoda yake ndahonire. Niguo wanjĩra ndagĩtarĩ, sawa. Nakumbuka hana kitu shuhudia siku ile ingine. Anamwambia daktari, ni sawa tu daktari, hiyo umesema, lakini mimi najua Mungu wangu ataniponya. Praise the name of the Lord. Alitutolea huo ushuhuda na nilisikia hakika ushuhuda wa ajabu. Lakini ni nini? Shuhuda ya vinywa vyao. Haleluya. Shetani hapa kwangu sina deni. Sina deni ya shetani mimi. Kuwa ukikiri mara nyingi, maana huna. Ukiona jambo siku, ui, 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 no. Baba nimeshukuru umenionyesha. Lakini Baba ni asante kwa sababu shetani hana ruhusa wa kunigusa. Bwana asifiwe. Yesu ni asante. Wewe ndio ulikwenda ukatoka na funguo ya kifo na mauti na ukamshinda shetani. Ninashukuru kwa sababu leo niko huru na niko huru kabisa. Unaona hiyo ni shuhuda. Hutashuhudia hivyo mwezi mmoja jambo isibadilike kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini si kilio. Na kile unasema na kile unaongea kwa kinywa chako, sema kama unamaanisha. Halo? Halo? Sema ukimaanisha. Wacha kusema tu kwa kusema. It's a sad thing kwa sababu siku hizi nimenotice jambo moja. Wakati hata tunaomba, sisi ujaribu kuomba vile nilisikia mwingine akiomba, ama sio? Halo? Eti guo. Tuhoya hoya rĩu tũigua mũndũ ũngĩ akĩhoya na tũkoerera mahoya macio. But is it coming from here? Because tumeambiwaje walishinda kwa shuhuda za vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Shuhuda ya kinywa inatoka wapi? Haleluya. Hapa. Sababu Biblia inasema kutoka hapo ndani ndio panatoka. Si ndio? Kutoka ndani ndio kunatoka. Mtu utajua kile kilicho ndani yake kulingana na kile kinatoka kwa kinywa, si ndivyo? Si ndivyo Biblia imetuambia? So kutoka hapa kile utanena na kinywa hicho ndio kitasimama mbele ya Mungu. Lakini kile unanena tu kwa sababu wengine wananena, it's not going to work. So wacheni tushinde na damu ya Yesu Vinywa vyetu. Tabiri, endelea na kutabiria nyumba yako. Tabiria huyo mume wako. Baba ni asanti. Baba amekuja amelewa. Lakini wewe nakwambia utaokoka na utakuwa ukienda kanisani umebeba briefcase. Haleluya. Unajua ataona kama kichwa yako imenoki. Ah, asante umekuja. Briefcase no unakuoga ni kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakika wewe utaweza ona ni kama tu kitu unasema. Lakini siku inakuja tu kama ya leo. Unapata Mungu alitenda. Maana alifuata lile neno lako atimize. Haleluya. Na wewe uko pia na damu ya mwana kondoo ambayo unaendelea na kudecree na kudeclare. Kubali, Mungu akubali kuisikiza ikiwa juu yako na ikiwa na juu ya boma yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Magana mahali damu ya Yesu Kristo ipo, shetani hawezi. As much as tumemuona na maiti yake na ukuu wake. Bwana asifiwe. Tuna walinzi. Tuna walinzi. Malaika wapo. Bwana asifiwe. Malaika wapo wa kutupigania usiku na mchana. Halo? Bishop juzi akatukumbusha vile huko chini hakika aliamka ametetemeka, wamekuja shetani kikubwa kimemzunguka na kinamuuliza, wewe sasa, wewe ndio unakataza tufanye kazi yetu. Sasa wewe, na kinamwangalia hivyo kumzunguka. Akasema, woi, etea mimi nimekufa. Kidogo kikaenda kikarudi na zingine kubwa. Haleluya. Lakini wakati tu zilikuja ati zinakuja kumshika kama kumguza yeye, palishuka wawili. Wawili kando yake na kando yake. Walikuwa malaika wawili wakubwa, kwa sababu alisema aliona ni wakubwa, though aliona tu hata wakuongea, walicross tu mikono, wakaangalia zile vitu hivi. Vitu zenyewe zilienda zimewika na zikapasuka pwa. Hakuwa ameomba. Yeye alikuwa ameshtuka tu, wa mimi tena nimekwisha. Kwa maono, wakati tulikuwa tuna minister, kanisa ilikuwa pande ile nyingine. Bwana asifiwe. So wana wa Mungu, vita tulishindaniwa na Mungu toka pale mwanzo. Tuacheni kuchukua vita isiyo yetu. Hebu tuchukue ushindi tutembee nao. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako tu ni kukiri ushindi. Damu ya Yesu Kristo na unanena ushindi. Leo ninaenda Baba. Customers watapanga laini hapo kwa hiyo duka katika jina la Yesu Kristo. Leo ninaenda Baba. Haleluya. Sijui kule mimi naenda kutoa, lakini Baba ninapata. Na mimi huambia mara nyingi, sinenangi kwa sababu sijaongea na Mungu na at the desperate time. Ile sasa hakuna mtu atanisaidia, hakuna mtu atatoka na njia anisaidie, nimebaki ni mimi na yeye. Haleluya. Kwangu hakuna ule anajiweza, tumebaki ni hivyo. Namwambia basi, I know you are able. Na kwa sababu uko able, mimi naenda kanisani. Na nitawaambia unaweza, na ukumbuke kwangu Baba. Na nitasema, na siku hiyo ninawaambia na ninasema properly. Na kwa hiyo ninaombea wengine na nafungulisha kile kinanisumbua, hata mwingine anakuja na hiyo shida na namfungulisha, it's done. Hallelujah. But nikimaliza a week ninaona breakthrough ya ajabu. Maana sikupiga magoti baba yangu nini. Even hao walipokuwa wamefukuzwa mashule. Yuni huyo nje. Saa hii aliwaambia ushuhuda wale tulikuwa hapa. Saa hii anaitika wakili, yes. But alifukuzwa miaka imepita. Saa hii ndio hiyo masomo yake saa hii ndio imekuwa ya kutimia. Bwana asifiwe. Anafanya papers, anaibiwa, zinapewa wengine. Na saa hii anaingia kwa classroom ile akiingia siku ile ataingia, wakitoka wanatoka wakiwa ready. Na yeye mwenyewe alikuwa ameona maono ya kwamba anaingia kule, anaingia anaokoa wengi. Ni wengi sana alitoka nao hii wakati ambaye ametoka. Wengi hata hakuna hawajawahi kuwa admitted katika bar kama vile waliadmitiwa that particular time. There were so many. Bwana asifiwe. Na wengi ni wale wamerepeat, wamerepeat, wameangushwa, it was a bad thing going on there. Bwana asifiwe. But the moment yeye ameingia pale, the moment amerudi, akatoka na watu wengi, hata wajarudi kuwa wengi hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipoenda Kenya School of Law aliingia Ule alikuwa huko Lumumba akatangaza everybody who is from Nairobi University has to enter the Kenya School of Law. Na barua yake ilikuwa inaenda inafichwa. Hata Pauline, may God rest her soul in peace, ndiye alienda siku ingine akapata na mwingine akamwambia, "Shh, na usiseme nimekuonesha nitafutwa kazi." Bwana asifiwe. Hallelujah. By the time she entered, waliingia na wakatoka wengi sana. Walipoenda Kenya School of Law again, kulikuwa na mambo ingine mingi mingi, sitaki kuingilia hiyo, ni yao huo huko. But again walipotoka wametoka wakiwa ready. But I thank the Lord because probably alimweka vile alimweka for the glory of his name, ili nao wale ambao hawawezi aweze kutembea nao. Moses alikuwa pale ili akaweza kutembea na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nakumbuka walipokuwa wako shule na wamefukuzwa, jamaa ndio alikuwa anatembea anajaribu kufundisha huku na huku ka tuition kidogo, anapata 100, anajaribu kulipia hata ndugu yake fare. Haleluya. But nakumbuka mama mmoja alikuja, the two, Mama Brian na mama anaitwaje? Mama Tony. Na walikuwa wana kilio na wamekosa watoto hawako shule na nini na nini. So mi by the time wanaomba, wanakuja na kilio, watoto walifukuzwa shule 1.5 years, mwingine one year hajaenda, kilio. Hey, and this is what is going on in my house. Nilipiga magoti nikamwambia basi.